Awalan uhayyikum bitahiyati al-Islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hii ya kutujalia kuweza kufika ndani ya kanisa kwa ajili ya kuwafunza ndugu zetu wa kibinadamu kwamba nabii wa ulimwengu mzima ni Habibi Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla kuanza, ningependa kuwaamkua ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Bila shaka wakati ni mzuri ambaye nimeweza kupatiwa na chairman katika dakika zangu 15, naingia kwenye mada. Ni nani mtume wa ulimwengu mzima kati ya Nabii Isa, Jesus the son of Mary, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kati ya hao wawili ni nani aliyetumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima? Ifahamike kwanza, sisi kama Waislamu tunamwamini Bwana Yesu kama mtume wa Mwenyezi Mungu na kitabu chake Waislamu tunaamini, ambaye ni kitabu cha Injili, hatukatai. Lakini utume wake ulikuwa ni wapi? Je, ni kwa watu wote au ni kwa ajili ya wana wa Israeli? Na Mtume Muhammad ambaye tunamwamini na kumfuata, kitabu chake ni Qur'an, ni kwa ajili ya ulimwengu mzima au ni kwa ajili ya Waarabu kama baadhi ya watu wengi wanavyoamini? Leo vitabu viko juu ya meza, tutaingia juu ya vitabu tuweze kuangalia hao manabii wametumwa namna gani. Na nitaanza ndani ya Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu ashatueleza ndani ya Qur'an katika sura ya 7 aya 158, maneno matukufu kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametueleza pale. Na
Baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
ndiyo.
Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani takatifu inasema hivi, sura ya 7 aya yake ni 158, inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Sasa Muhammad anaamrishwa, anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
enyi watu, hakika Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Hiyo ndiyo Qur'an. Lakini kuna baadhi wanasema watu wote, wanasema ni watu wote wa Waarabu. La, si kweli. Qur'an sura 21 aya yake ni ya 107.
21:107 inasema, wanaotusikiza wamefuatia, inasema 107, nasi hatukukutuma,
Na ina maana Mwenyezi Mungu ametumia majestic plural. Anaposema nasi, sina maana ni wengi, la, ni lugha ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hatujakutuma wewe Nabii Muhammad,
hatukukuleta
hatujakuleta wewe Nabii Muhammad,
ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Hawe rehema kwa ajili ya ulimwengu mzima. Piga maelezo yake hapo.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mtume Muhammad, yaani manabii waliomtangulia Nabii Muhammad kabla ya kuja kwake,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
kila mmoja alitumwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Ndiyo
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekewa kwa watu wote.
yake ndiyo aliyepatiwa daraja kubwa na utukufu ya kutumwa kwa ajili ya watu wote. Hiyo ndio Qur'an imeweka wazi, ametumwa kwa watu wote, lakini waliomtangulia walikuwa wametumwa kwa nchi yao na kabila yao. Kwa mfano Nabii Isa ama Bwana Yesu kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu amezungumza hayo 61 yake ni 6.
61:6 kwa wanaoandika maandiko ama wanafuatilia. 61:6 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na
61:6,
anasema waitikala Isa bin Maryam ya bani Israeli inni,
na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
wakumbushe wewe Nabii Muhammad hawa watu wakati Yesu aliposema, wakati uliopita Yesu alisemaje?
waambie Wayahudi,
Aliwaambia Wayahudi,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
enyi watoto wa Yakobo, mimi Bwana Yesu Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammad anaambiwa na Mungu wakumbushe hao wanadamu kwamba wakati zamani Yesu alipopita kuna maneno aliyasema, akasemaje? Mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi wana wa Israeli. Hayo maneno kweli Yesu aliyasema ama hakuyasema? 15:24 kitabu cha Mathayo.
Inasema, akajibu akasema, sikutumwa
Naam. Yesu sasa mwenyewe anasema sikutumwa mimi Yesu,
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
sikutumwa mimi Yesu isipokuwa kwa wana wa Israeli. Haya maneno akiyasema, kuna kitu kilikuwa imetokea pale. Kwa nini ayaseme hayo maneno? Anza 21.
21 inasema 21 inasema Mathayo 15:21 inasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Naam. 21. Nasemaje? Asante.
Tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Mwanamke Mkanaani mpaka ile akatokea kwa Bwana Yesu, akampasia Bwana Yesu sauti akisema,
akapazia sauti akisema, unirehemu Bwana, Mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
asante, ndiyo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Wala Yesu hakumjibu chochote.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba
Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia Bwana Yesu, ndiyo,
wakisema, mwache aende zake,
mwache mwanamke ambaye ni Mkanaani si Mwisraeli aende zake,
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
kwa maana huyu mwanamke anatupigia kelele.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akamwambia yule mwanamke ambaye mwanamke amekuja kuomba msaada kwa Bwana Yesu, mtoto wake ni mgonjwa, twende.
sikutumwa
Anamjibu yule mwanamke, mimi Yesu sikutumwa.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Endelea.
Naye akaja akamsujudia
Yule mwanamke hakutoka, akaja akamsujudia, tafadhali Bwana Yesu nisaidie.
akisema, Bwana Yesu, Bwana unisaidie.
Asante.
Akajibu akasema,
Majibu ya pili akamwambia tena,
si vyema kukitwaa chakula cha watoto
sio vizuri chukue chakula cha watoto ambaye ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye Yesu alipatiwa ambaye ni Injili
na kuwatupia mbwa.
na kuwatupia mbwa. Ina maana mtu ambaye sio Mwisraeli kwa kauli ya Bwana Yesu, watu wa mataifa ambaye ndio sisi, Yesu amewapatia hilo jina, lakini wana wa Israeli watoto na chakula ni maneno ambayo Bwana Yesu alipatiwa ambaye ni Injili. Kwa hivyo kwa maneno haya Yesu ametuma kwa wana wa Israeli, na kabla aondoke, kuna maneno ambayo Bwana Yesu aliyazungumza kuwaambia wanafunzi wake, Mathayo 15.
15 inasema wale thenashara, 15 inasema hao thenashara
Naam. Hao 12 Yesu aliwapatia maagizo akawatuma akawaambia, ndiyo,
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
katika njia ya mataifa ambayo umesikia mtu ambaye si Mwisraeli ambaye ni watu wa nations, watu wa mataifa wamepatiwa jina fulani ambaye sitaki kusema. Yesu anawaambia wanafunzi wake, katika nchi ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo wa nyumba ya Israeli. Sasa pia ndugu zetu hapa Kenya, rafiki zangu kama rafiki yangu mkubwa hapa namuona hivyo Sitati na Tito, nao anasema ni kondoo pia. Unaona, na kuna nyimbo ingia ingia uwe moja wa kondoo, anajiingiza pale naye wao kondoo. Si kweli? 50:17 Yeremia, kondoo ni kina nani? Wewe utaingia pale, wewe kama wewe ni Mkenya, wewe hauwezi kuingia pale.
50:17.
Kondoo wana watu wake. Twende.
50:17 inasema hivi, nani kondoo?
Nasemaje?
50:17 inasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Israeli. Kwa hivyo ukisikia Israeli ndio kondoo. Kwa hivyo kama wewe si Mwisraeli, kondoo pale ingii. Na Israeli ni kabila 12. Sasa tuende kwa mataifa hiyo makabila 12. Ukisikia kabila yake hapo imetajwa, wewe uinue mkono, nitakuruhusu. Na sisi kuanzia leo tukubali Nabii Yesu ametuma kwa watu wote. Nafikiri maji iko, mtatuosha tuokoke, tumfuate Bwana Yesu,
Inasema
au sio? Sasa kabila 12 za wana wa Israeli, ukisikia yako basi itakuwa ina shida. 7:4
7 ile kitabu cha Ufunuo.
7:4 kitabu cha Ufunuo. Na nzuri hizo za kutoa kule kanisani uingie msikitini. Naam.
Naam, 7:4 inasema hivi:
Naam.
nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 140,000.
Wale Katika kila kabila za wana wa Israeli. Ndiyo
Wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Naftali, wa kabila ya Manase, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, wa kabila ya Isakari, wa kabila ya Zabuloni, wa kabila ya Yusufu, wa kabila ya Benyamini.
kabila ya Yuda moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10 na moja. Wewe unaingilia wapi wewe Mkenya? Ili wewe uwe ni Yesu ametuma kwako, unaingilia wapi? Ukisoma somo 20 hapo chini, ati nikasikia natazama kabila zote. Hapo ni siku ya Kiyama, tuko mbinguni, sio duniani. Tunazungumzia hapa duniani, Yesu ametumwa wakina nani? Lakini uliniambia huko huko, soma hapo 20, nikasikia kile kabila na mataifa watu, huko ni mbinguni, na kule tutakuwa sisi wote. Kule mbinguni kwa Mungu tutakuwa sisi wote. Yesu ametumwa hapa kwa kabila ngapi? Hiyo ndio kitu ambayo inafaa kueleweka. Twende polepole. Mwalimu asije akasema, hebu alisoma nusu, hebu malizia pale, tushaipitia tunaijua. Tushanielewa kule ni mbinguni, sio duniani. Hapa duniani Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Kisha kuna maneno aliyosema hapo hapo 21 kitabu cha Mathayo, enda 23.
Mathayo
15 21 anza.
15:21 inasema hivi, Mathayo.
Nasema naam.
Yesu akawaambia kuwa amekaa upande 21 21 15 Mathayo.
21. Naam.
Inasema hivi, samahani,
Ama nigeuzie tu nzuri tu, kwa time yangu ni ndogo. 10 kitabu cha Mathayo 23.
10:23, 10:23.
Ndio nzuri zaidi.
Haya, 10:23 inasema hivi, wanaokusikiza, lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Naam. Sasa Yesu anawaambia, lakini mkifukuzwa katika mji huu, ina maana sehemu kubwa, ndiyo kimbilieni mji mwingine.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia,
Aha. Kwa maana ni kweli mimi Yesu nawaambia,
hamtaimaliza nchi ya Israeli
hamtaimaliza nchi ya Israeli kuhubiri Injili.
hata ajapo Mwana wa Adamu.
Yesu anasema waambie wanafunzi wake, hamtamaliza kuhubiri Injili Israeli mpaka mimi Yesu nirudi. Sasa swali, Injili imekuja imeingia mpaka Nairobi.